Vijana, naomba mnisikilize. Vijana, naomba mnisikilize. Kuna baadhi yenu mnajiuliza swali, unaongea mambo ya kazi, sisi hatuna kazi. Unaongea mambo ya shamba, kuwa na biashara, kuwa na kitega uchumi, kuwa na uwekezaji. Sisi hatuna hayo mambo. Tunaona ni mambo magumu kwa sababu maisha ni magumu, tukimaliza shule hakuna ajira. Zingatia vitu hivi, vitakusaidia maishani. Nitavitaja hivi vitu, ukiweza kuvinakili vinakili, ukiweza kurekodi rekodi, na we mzazi kamsaidie mtoto wako kwa sababu kuna changamoto ya ajira. Jambo la kwanza la kuweka nguvu ili kusaidia kupata kazi ama shamba ni kipaji chako. Kipaji. Mithali 18:16, kipaji cha mtu, zawadi ya mtu ni kama kitu king'aacho kigeukacho, kila kinaponolewa kinasababisha mafanikio na kumpeleka mbele za watu wakuu. Kipaji. Tafuta kujua kipaji cha mtoto wako, msukume kwenye hilo eneo, msomeshe kwenye hilo eneo. Na wewe tafuta kujua kipaji chako. Kipaji chako kina nguvu kuliko kazi uliyosomea. Jambo la pili, tafuta kujua kitu kinachokupeleka mbele ya wakuu. Mbele ya wakuu. Kitu gani ukiwa shuleni walimu wanakupenda nacho? Kitu gani ukiwa nyumbani wazazi wanasema unakifanya vizuri sana? Kitu gani ukiwa kazini wanasema huyu mtoto wetu kwenye hili eneo anafanya vizuri sana? Mwajiri naye anasema huyu mfanyakazi wetu anafanya vizuri sana. Mchungaji naye anasema huyu anafanya vizuri sana hapa. Kitu gani ambacho kinakupeleka kwa watu wenye vyeo, watu wakubwa? Hiko kitu maana yake ndani yake kuna kazi, ndani yake kuna shamba, ndani yake kuna kipato. Dalili ya tatu au jambo la tatu la vijana kuzingatia ili kuondoa ama kupunguza changamoto ya ajira na kukosa shamba ni kitu upendacho, passion. What are you passionate? Kuna jambo unalipenda sana moyoni, hilo unalolipenda sana moyoni ndio uliwekee mikakati kwa ajili ya kulifanyia kazi na biashara na huduma. Jambo la nne la kuzingatia litakalokusaidia kwenye kujua kazi ya kukutoa kimaisha ni furaha ndani ya moyo wako. Furaha ndani ya moyo wako. Zaburi 45 mstari wa 7, yule ndugu atatuwekea ule mstari pale. Kuna jambo ambalo ukilifanya linakupa furaha na Mungu amekupaka mafuta ya furaha kuliko watu wengine. Ukilifanya unajisikia furaha kuliko watu wengine na watu wengine wanakushangaa. Ukiimba unajisikia furaha kuliko watu wengine. Zaburi 45 mstari wa 7. Hilo jambo maana yake Mungu anakuambia kuna kazi ndani yake, ukiifanya utapata fedha. Nilikuwa naangalia hao waimbaji wenu hapa wanavyoimba. Wanaimba, wanaimba, wanaimba. Wote karibuni wana smiling face. Wote wana sura, wana nyuso za kutabasamu. Wanaimba wakiwa wametabasamu. Mimi ungeniambia niimbe hapa ningekuwa nimeshakunja sura huku mistari imeshatoka milioni kidogo. Kwa nini? Natumia nguvu. Furaha inawezekana ni ndogo. Kuna jambo ambalo ukilifanya unajisikia furaha. Mtoto wako akilifanya unamwona amechangamka na anajisikia furaha. Hilo jambo ndani yake kuna kazi. Ndani yake kuna shamba. Mchungaji wenu yuko excited kila wakati. Mchungaji wenu ana furaha tu, anafurahia hivi, anafurahia hivi, anafurahia hivi, anafurahia hivi. Mimi namwangalia tu nasema, ah, hii kazi ya uchungaji hii inamfaa kabisa hii. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu ya furaha ambayo anayo. Jambo la tano, wazo linalotawala moyoni mwako kila wakati. Kila wakati unawaza kitu fulani. Kila wakati unawaza kitu fulani. Unawaza tu kuuza vitu, kuuza vitu, na unawaza kitu kimoja tu. Inawezekana Mungu anaongea na wewe, kuna kazi mule ndani. Tunaita dominant thought. Jambo la sita la kuangalia ni mzigo ama taabu moyoni mwako. Mzigo ama taabu moyoni mwako. Biblia inatuambia Musa alijisikia huzuni alipoona Mwebrania anagombana na Mwebrania mwenzake, alipoona Misri anampiga Mwebrania. Kuna kitu kinakuwa kama umekibeba hivi mzigo. Ukiona uchafu kwako ni mzigo. Maanake Mungu anakuambia nenda kaanzishe kampuni ya usafi. Ukiona sisi tumesimama hapa, umeshaanza kunikosoa kuanzia juu mpaka chini, nguo hii ilitakiwa iwe hivi, hii ingetakiwa avae hivi, hivi ingetakiwa hivi. Maanake Mungu ameweka mzigo wa kuwasababisha wengine wavae vizuri, nenda kawe designer wa nguo. Kila saa zzz, mtoto ananguruma kama gari. Maanake Mungu kaweka ndani ya moyo wake mzigo wa kuwa na kazi ya udereva, baadaye atakuwa na kampuni ya usafirishaji. Jifunze kugundua mzigo ndani na tafsiri yake katika maisha ya nje. Jambo la saba, eneo unalofanikiwa kwa wepesi ni dalili Mungu inawezekana amekusudia kukupa kitu chema. Vijana mpo? Yazingatie hayo. Unaweza ukasema tutapataje kazi? Wewe fanya ya kwako, mengine mwachie Mungu. Mhubiri 11 mstari wa 5. Biblia imesema wazi, Mhubiri 11 mstari wa 5. Hakuna anayejua njia ya upepo, wala hakuna anayejua kule tumboni kwa mama saa ngapi mifupa inatengenezwa kwenye mimba. Mhubiri 11 mstari wa 5. Kama vile ambavyo hatujui njia ya upepo, upepo unapita hapa, nikikuuliza njia yake iko wapi, hakuna anayejua. Gari njia yake barabara, treni njia yake reli, lakini upepo njia yake iko wapi? Na vile vile kama hatujui jinsi ambavyo Mungu anavyotengeneza. Haya, ngoja tusome. Asante. Kama vile wewe usipojua njia ya upepo ni ipi, wala jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito, kadhalika huijui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote. Mungu atafanya jambo kwa habari ya kazi na biashara. Cha msingi zingatia haya, mengine mwachie Mungu, kwa sababu hatujui njia ya upepo wala mifupa inavyojitengeneza tumboni mwa mama. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Asanteni.
Hebu tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi.